Yetu ya 4R ambayo imeasisiwa na Rais Samia, tunakubali kuzungumza, na wakitaka kuzungumza waje tuzungumze. Hatukatai kuzungumza, lakini hatuwezi kuamrishwa. Na hoja yenyewe wala haina msingi. Mheshimiwa Msukuma atakuwa shahidi wangu. Miaka michache iliyopita, Rais Samia alipoanza madaraka alisema anataka azungumze na vyombo na watu wote na vyama vyote. Na Rais Samia akakutana na vyama vya siasa vyote isipokuwa Chadema. Wakakutana Dodoma, wakakubaliana kuunda kikosi kazi kupitia mambo ambayo wanadhani yanaweza kurekebika, na wakatoa mapendekezo ambayo waliyafikisha kwa rais. Kuhusu katiba, walisema muda uliopo hautoshi, twende kwenye uchaguzi, lakini turekebishe sheria zinazohusu uchaguzi, ambazo sheria zote zile zimerekebishwa. Na wao kama wadau waliitwa Dodoma kwenda kutoa mawazo yao. Wameenda wamesema, walienda watu wengi sana, watu karibu 3,000 walienda Tanzania nzima. Madhehebu yetu ya dini yote yaliwakilishwa. Teki wa Katoliki walienda, CCT walienda, Protestants walienda, walienda BAKWATA na jamii nyingine za Kiislamu walienda, wote walienda, na Chadema walienda. Wana vitu vyao, sio wanaitwa Bavicha, sijui Bacheza, vyote vilienda kule. Wakaenda kutoa maoni kwa mujibu wa utaratibu wa kutunga sheria. Ukishatoa maoni unaachia bunge linaamua, na bunge liliamua. Ndio maana zikatungwa sheria kwa kuzingatia ushauri tulioupata kutoka kwa vyama vya siasa. Chadema walikataa, lakini rais wetu anapenda maridhiano, akaunda kikosi kazi cha watu watano wa CCM na Chadema wakaleta watu watano wajadiliane juu ya mambo ambayo wao Chadema waliona yana manufaa. Chadema wakaleta kwenye mkutano huo mambo 11 na wakakubaliana tujadili matano kwanza. Moja, walitaka watu waliokimbia nchi warudi nyumbani na waishi salama. Mmoja wapo ni Tundu Lissu, mwingine ni Lema, mwingine ni Wenje. Heche nadhani hakukimbia, labda alikuwa Kenya pala anaenda na kurudi, maana hakuwemo katika waliokimbia. Wakasema warudi. Serikali ya Samia ikawaambia warudi na watakuwa salama. Wako salama, hawako salama? Walirudi, hawakurudi? Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili ambalo walidai, walisema wakati wa uchaguzi wa 2020 kuna watu wao 400 walipata kesi, akiwemo Tundu Lissu. Tundu Lissu alikuwa nazo 6. Wakaomba zote zifutwe. Na watu wengine katika 400 walikuwa wamefungwa jela. Wote waliokuwa wamefungwa jela walipata msamaha wa rais kwa mamlaka alionayo kwa mujibu wa katiba. Wakarudi, na wale wenye kesi zao DPP akazifuta. Wanasema maridhiano hayakuleta nafuu. Hiyo sio nafuu. Waliambiwa, wakasema wanataka vyama viruhusiwe kufanya mikutano na maandamano. Walikuja mpaka huku. Tena wanapenda sana kanda ya ziwa.
Mpaka hapa walitua na chopa. Tukasema watu hao walikuwa wamenyamaza siku nyingi, labda wana jambo. Wamekuja huku hamna kitu. Chopa tu, chopa tu. Hamna kitu. Oh, katiba mpya ndio jambo lao. Tume imerekebishwa, lakini hawaamini. Hilo lilikuwa jambo la tatu. Wametembea na maandamano wamefanya, kwingine walikosa watu, maana watu nao waishachoka hata kutembea nao hao watu. Lakini kuna mahali mingine wamefanya maandamano na polisi wakawasindikiza, na wengine waliokuwa wanashindwa nguvu za kutembea, polisi wakawapa maji wanywe, waongeze nguvu watembee. Lakini hayo yote wamefanya. Jambo ambalo walidai likashindikana ni kuwafukuza wale wa kina mama waliokuwa bungeni wako 19. Walitaka wafukuzwe. Wakaambiwa lakini wale wako mahakamani, shauri lao liko mahakamani na sisi hatuwezi kwenda mahakamani kuiamrisha mahakama ya rufani iache kusikiliza shauri lililofika kwao. Tukasema kama mahakama itawahukumu ya mahakama ya rufani, basi tutawaondoa. Hao kesi haijaisha. Wakasema tumekataa. Sasa tufanyeje? Tukiwatoa kinyume cha mahakama, wasema umeua. Wakasema wanataka katiba tena, katiba yenyewe CHADEMA na CCM kwa siri tuandike katiba. Hatuwezi kufanya siri dhidi ya wananchi. Mpaka mwezi Machi atembea na wabembeleze. Na sisi tunamwambia wabembeleze, utumie 4R za Rais Samia kuleta maridhiano kwanza ndani ya CHADEMA. Ukishamaliza ndio tu uzungumze reform na uchaguzi utakuwa umeisha. Maana kazi ya kusuluhisha CHADEMA yenyewe naye ni kibarua. Hayo ndio ujumbe tunaompa. Sasa nimemsikia ana chawa wake anaitwa Heche. Chawa wake, chawa wa nani, wa Tundu Lissu anaitwa Heche. Kijana mmoja anatoka Tarime, hamna kitu. Kesho nitamjibu kutokea kule kwao. Nitamueleza mambo yake haya anayosema, nitayasemea Bunda kule kwetu kule. Nimueleze. Maana yeye anadhani mawazo ni umri. Mimi na umri mkubwa, lakini na akili za miaka 55. Na akitaka akaulize madaktari wa Muhimbili na wa India, wanasema akili safi kabisa. Na gari ni injini, sio bodi.